Halo,
Hey,
halo,
sema, nakusikia.
Habari.
Nzuri.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba huyo mdada unipatie namba zake ili aje anihubirie neno la Mungu vizuri. Inawezekana yeye nikamuelewa tofauti na wewe, nikamuelewa kwa ukaribu, sababu wanawake wana uwezo mkubwa kuliko wanaume.
Anaga simu huyu. Yaani kama hujanielewa mimi, ina maana hujamuelewa yeye. Anaga simu. Ukiwa una heshima na kutoa. Huyu anaga simu, atumiage simu.
Mimi na heshima.
Kama hujanielewa mimi, huwezi kumuelewa yeye. Yaani ukinielewa mimi, umemuelewa yeye. Kwa kweli mimi na huyu ni mwili mmoja. Yaani katoka kwenye ubavu wangu.
Basi sawa,
Hatufanyi mapenzi. Katoka kwenye ubavu.
Basi sawa, uwe na amani ya Mungu.
Kwa hiyo usifanye mapenzi na mkeo. Jitahidi.
Amina, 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 amina.
Utaishi milele, utakufa. Watu wote wanaokufa ni mapenzi na
Mtumishi,
Sasa nikipata hamu nafanyaje? Nikipata hamu ya mapenzi.
wagoni wengi sana, ndio maana watu wanaguswa na hili,
Na kweli kweli watu wengi wanapenda hiyo mambo.
kwa sababu watu wanapewa nafasi hata ya kuwa na wake ndani ya nyumba, lakini bado akitoka nje macho yanakuwa juu.
Si ndio laana ya mapenzi?
Watu wanatesa, wanaumiza familia zao za ndani kwa sababu ya vimada vya nje.
Ya mapenzi. Kwa hiyo mapenzi,
Sasa kuna haja gani ya kufanya mapenzi? Si bora hamna kufanya kabisa, bora mtu usiingie kwenye ndoa.
asante.
Kwa nini unaingia lakini unaumiza?
Ubarikiwe sana.
Wanaume tumeumbwa kwa tamaa.
Sasa kwa nini?
Hiyo tamaa ndo shetani.
Hamna, hamna. Mungu hajasema hivyo bwana.
Hiyo tamaa ndo shetani sasa. Hebu acheni jamani. Acheni jamani.
Sawa sawa.
Mapenzi ni kitu gani? Wala sio kitu chema. Yaani ndo mateso yote ya dunia.
Kuna watu wanamsingizia Mungu hapo, mtumishi.
Angalia tu dunia.
Mungu eti Mungu ametuumba na tamaa sisi?
Ni mchungaji kweli.
Hiyo
Hapana, hiyo nakataa bwana.
Inabidi unafanyaje?
mbona Yesu alikataa?
Lakini we mchungaji, si umetoboa masikio?
NABII TITO, NABII TITO,
Wala sio dhambi. Dhambi kufanya mapenzi
NABII TITO,
Ah, wewe wacha. Ah, wewe wacha.
NABII TITO. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Sema amina, amina.
Bwana Yesu
Amina.
Ehe, NABII TITO, mimi nimeanza kufuatilia muda sana tangia niko mdogo, tangia kile kipindi chako cha mwanzo. Kuna kipindi ulikuwa unawahubiria watu waoe mpaka wafanyakazi wao, si ndio? Kipindi kile ukawa unasema kuoa wanawake wengi sio dhambi, uoe mpaka wafanyakazi wenu, kama ukatoa mpaka mifano ya manabii ambao walioa mpaka wafanyakazi wao. Ehe, na kweli nilivyosoma nikaona kweli wapo ambao wameoa. Lakini sasa inakuwaje sasa hivi tena unasema watu wasifanye mapenzi wakati wewe mwenyewe uliwaambia waoe mpaka wafanyakazi wao?
Yaani kuoa sio kufanya mapenzi. Yaani kama mimi niko na huyu hapa, si tuko wote hatugongani. Tukiwa tu watu nasema niko na huyu hapa. Na soka tu nasema mimi niko na huyu hapa. Kwa hiyo ukiwa na mwenzio mnaishi kwa upendo. Sio upendo, sio kufanya mapenzi. Mapenzi ni laana. Wewe kama una mume wako kufanya mapenzi muangaliane.
Kwamba unaweza ukaoa wanawake hata zaidi ya wanne lakini hutakiwi kufanya mapenzi.
Mnakuwa mnaangaliana.
Okay, kwa watoto sasa tunapataje? Maana Mungu amesema enendeni ulimwenguni mkazaliane na kuongezeka.
Kujaza ulimwengu ya true.
Ni swali zuri. Huyu unamwona huyu ni bikra ana watoto watatu.
Mimi mpaka hapa nilipo mimi mwenyewe sijawahi kufanya mapenzi, lakini natafuta mtoto, mbona mimi sijawahi kupata mimi kama mimi?
Basi endelea kukaa,
Kupata mimi kama mimi.
Anitafute mimi huyo tuangaliane.
endelea kutulia tu.
Eh?
Endelea kama una bikra yako endelea kutulia, utaona tu hata baada ya miaka 10 ndio.
Kuna mwanamke mwingine ambaye alishai kushuhudia ukiachana na mke wako ambaye alishai kupata mimba bila mwanaume?
Mwanamke mwingine si Bikira Maria?
Sawa basi, huyu atakuwa mwanamke wa pili kwenye karne hii ambaye anasema kweli jamani, mimi NABII TITO tangia ameniambia sijafanya na kweli na mtoto huyo hapa.
Katoto, Katoto,
Ameniambia sijafanya na kweli na mtoto huyo hapa.
Kama mimi
naomba nimsaidie nabii. Nabii, kila kitu ni imani, si ndio maana yake?
Ah.
Sasa.
Katoto aijaze roho yake imani, atapata mtoto kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kikubwa ni imani tu, ukiamini,
Amina, asante.
Kwa maandiko gani?
hata ukienda kwa Mwamposa, kwa kiboko ya wachawi, ukiamini kwa nabii nani, wote wanakwambia amini.
Tunaona Ibrahimu, tunaona
Amina.
Kwa nini kwa NABII TITO msiamini? Kwa nini kwa Tito msiamini, wakati wengine wakiambia aminini mnaamini?
Asante.
Watu wanapenda ngono sana. Tatizo watu wanapenda ngono ni laana. Hiyo ni dhambi ya asili.
Mtihani huu umekuwa mtihani.
Hebu acheni jamani kufanya mapenzi.
Ukienda kwa Mwamposa unaambiwa amini, chukua maji amini. Ukienda kwa kiboko wa chawi kula chumvi amini. Kwa nini NABII TITO msimuamini? Kwa kuangaliana wewe na huyo mpenzi wako mkao wote na imani, mkaijenga imani, mkakaa mkaangaliana.
Lengo sio kumwamini mtu, ni kufuata maandiko yanasema nini. Tunaona Ibrahimu alikaa na Sara muda mrefu sana bila kupata mtoto.
Achana Ibrahimu, tuko zama za Yesu. Tuko zama za Yesu. Na Yesu alifanya mapenzi.
Tunajifunza kupitia maneno. Kwani ulivyokuwa unafundisha watu waoe matala, si ulikuwa unatumia Agano la Kale? Si ulikuwa unatumia Agano la Kale?
Hatujasema waoe kwamba wafanye, yaani kwamba waishi, yaani kama mimi ninavyoishi, yaani kwa ungeni watoto ungenisogelea karibu karibu kajua na
Da.
yaani mapenzi ni kitu kibaya.
Pia kwa mimi kweli watoto watatu.
Wewe unaona watu
Tito,
Nabii. Katoto ka Yesu.
Nabii.
Nanga.
Katoto, jamani, msimkaushe koo nabii. Nabii anaelekezeni kwamba acheni kufanya mapenzi, eh? Mapenzi ni dhambi. Msikilizeni nabii. Bwana, kama Bwana Eric alivyosema, kuweni na imani, mkilala na mke wako mnaweza mkazaa. Nye vipi? Unaambiwa mke wake ni bikira na watoto watatu. Amwamini nini sasa?
Iko kama anaongea ukweli tutaufata, lakini sasa ukweli tunaupima kwa maandiko. Kuna maandiko ambayo yanasema tunaweza tukapata watoto bila kulala na wanaume.
yeye yapo.
Mimi nashuhudia.
Wapi?
Shuhudia baba.
Mimi tangu nimeanza kumfahamu NABII TITO na nikapata siku moja baraka zake, nikakutana naye sehemu akihubiria, nikamwambia nishike mkono nipe baraka zako.
Ndio.
Sawa, akaniambia tu kitu kimoja, mimi hata nikikushika mkono lakini ukaendelea kufanya mapenzi, wewe hutafanikiwa. Lakini nikiangalia mzunguko wa maisha yangu unaharibiwa na mapenzi.
Asante.
Sema hiyo nayo point.
Baada ya kuacha mapenzi, baada ya kuacha kufanya mapenzi na wanawake hadi na mke nilokopo naye ndani, naona biashara zangu zinayoyoma.
Ndio.
Mimi maisha yangu kila siku ni mahesabu tu ya kipesa, basi maisha yanaenda.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haina shida.
Haleluya.
Kama huo ndio ukweli tunaufuata.
Haleluya.
Lengo ni kuishi kwenye kweli. Kama huo ndio ukweli tunaufuata.
Sasa
Kweli naamini, kweli naamini.
Lakini sasa andiko lipi linasema kwamba tutapata watoto bila kulala na wanaume?
wewe bwana
Vitabu vingi sasa hivi
Bikira Maria
nabii, usiongee, nabii usiongee, huyu katoto ka
vimeandikwa na wauni tu.
Aseme mmoja mmoja.
Okay. Subiri katoto ka Yesu.
Andiko lipi mimi nisome na mimi nianze kuishi hivyo?
Mariamu, Maria.
Mathayo ngapi mtumishi? Mathayo ngapi inasema?
hii Mathayo 19
Hiyo Mathayo 19 isome jamani. Mwenye Biblia asome hapo.
Hebu
Tuanze kuishi kwenye kweli kama ndio ukweli.
ule wa 10.
Haya, soma Mathayo 19.
watu wanawaza kuzini tu, mpumbavu. Hakuna kuzini hapa. Tumfuate NABII TITO tu.
Watu wanataka kugongana, tunaendelea. Mathayo 19 mstari wa
Wanagongana leo, wanaanza kugongana tu nabii. Watu miusho sana.
asante. Mathayo 19 mstari wa
Mimi sipendi sana.
Mathayo 19 mwenye Biblia asome jamani, tuanze kuishi kwenye kweli.
Dhambi mbaya.
Kama hiyo ndio kweli basi tuishi.
Mama anatusomea.
Amina, ubarikiwe.
Adamu aliambiwa usile tunda. Adamu amekula tunda. Umeona alivyopotea Adamu kwa kula tunda.
Akapotea.
Mathayo 19 isome hiyo aloisema hapo.
Mathayo 19 mstari wa 10 mpaka 15.
Samsoni alivyoshiriki tendo, umeona alivyopoteza na Delila. Samsoni kapoteza na Delila, kisa alishiriki tendo.
Sasa
Amumsikizi nabii kweli? Mnataka nabii awaambie ni nini? Eh?
Mathayo 19 isome hiyo.
Ni vitu ambavyo vilishawekwa muda mrefu, vilishaandikwa.
Yeah.
Yesu alisema hivi, anayeweza kukaa bila kufanya tendo la ndoa huyo ndio bora zaidi, lakini hawajakatazwa
hamna
Huyo
kwamba wasifanye.
sehemu Yesu amesema hivyo. Hakuna sehemu Yesu amesema hivyo.
NABII Tito, NABII TITO, ngoja tumuulize katoto ka Yesu.
Huyo alosema ni Mtume Paulo.
NABII TITO, ngoja tumuulize huyu katoto ka Yesu.
Tusomee hilo andiko kwanza.
Wewe katoto ka Yesu kwani wewe katoto ka Yesu, kwani Yesu alikuwa ana mke?
Asante.
Hapana, lakini yeye sio mwanadamu wa kawaida
Eh? Sasa
NABII TITO,
kama sisi.
kama Adamu wa kawaida kivipi bwana?
jamani, mimi ninasoma hilo andiko
Soma.
Soma.
Amen.
Soma baba.
kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 na ule mstari wa 12.
Ndio.
Ndio.
Anzia mstari wa 10 mpaka 11.
Anasema hivi, maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo hiyo toka tumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Haleluya.
Awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
Asante.
Awezaye
Haleluya.
Matoashi ni watu gani?
kulipokea neno hili na
Haleluya.
Na alipokee.
alipokee, sio kwamba ni lazima watu wote. Na mimi andiko nililokuwa naomba
Kama uwezi na maana wewe hupokei.
Sasa
Tito, mtumishi wa Mungu Tito, andiko mimi nilokuwa nataka ambalo litasema tunawezaje kupata watoto bila waume.
Kama uwezi na maana wewe hupokei. Ikiangalia amepata mtoto vipi?
Mtumishi,
Eh?
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na wewe katoto, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ukiangalia amepata watoto vipi?
Ndiyo, lakini sasa mi nataka hicho kifungu ambacho
Asante.
mtumishi,
kinasema hivyo na mimi nianze kuishi kwenye kweli. Mimi nataka niishi kwenye kweli jamani. Kwa kama lengo ni hilo
mke wangu anataka kushuhudia hapa.
Mpe ashuhudie baba. Mpe ashuhudie baba.
Mke wangu anataka kushuhudia, hatujafanya mapenzi, tumepata mtoto kwa Roho Mtakatifu. Ana mimba sasa hivi ya miezi 2 na uchumi wangu umepanda. Huyu hapa msikilize.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Eh,
Habari.
Salama salama, mke wa Anisi, eti Anisi mke wa huyo nani?
salama jambo.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wema.
Mi nimepata mimba kwa kuangaliana tu na mme wangu na tumepanda kiuchumi.
Hongera.
Wow, haleluya.
Hongera.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu.
Shalom, shalom.
Hongera sana.
Shalom, shalom.
Na hamtakufa, mtaishi milele.
Asante sana mtumishi. Asante sana mtumishi. Tunaangaliana tu sisi.
Hongera. Hongera sana.
Kaka, hebu na wewe. Eti na wewe dada tuanze.
Nimeomba nisaidiwe hilo andiko na mimi nianze kuishi hivyo jamani. Hilo andiko ambalo unasema tutapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Wewe anza kuangaliana bwana. Anza kuangaliana.
Mathayo 15 afu uamini.
Nena aya
Hao matoashi ndo maanisi. Matoashi ndo maanisi, haujaelewa?
Matoashi ndo maanisi.
maanisi wapo kweli wanaume ambao wametengenezwa hivyo, lakini sio watu wote.
Sasa
Ndio mpango wa Mungu wote wa hivyo. Ndio maana hata Yesu akafanya.
Katoto, kwani hujui kwa nini walisema kwa nini kipindi kile waliweka chupi la chuma?
Nini?
Kwa nini walitengenezaga chupi la chuma? Unajua kwa nini?
Sijui
Chupi la chuma maana yake ni kuifunga hii, huyu shetani ni kumfunga.
kabisa
walitengeneza wapi.
Wewe umesahau hadi kwenye TV kulikuwa kuna ile chupi la chuma, umesahau? Harambee, kampeni ya kiserikali iliweka chupi la chuma, umesahau?
Mimi nimeomba andiko ambalo linatuonyesha kwamba tutaweza kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Andiko ni Mathayo 15, matoashi ndo maanisi. Ngoja mama
Subiri basi
utaupata
anakusomea hapo.
usomewe.
ukiamini.
Subiri usomewe.
Ngoja tusomee mama mtakatifu.
Asante.
Usomewe.
Ndiyo mama.
Usomee malaika.
Ndiyo malaika. Ya kweli una malaika nabii. Na malaika sana.
Tutasoma Yohana 3 mstari wa 3 hadi 6.
Amina.
Mungu anatuambia kwamba Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye akazaliwa mara ya pili? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Haleluya.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Wao wapo wanaozaliwa kupitia Roho Mtakatifu, sio kugongana.
Haleluya. Haleluya.
Okay, hilo andiko lilikuwa na maana hii jamani. Kuzaliwa mara ya pili mtu ni ubatizo.
Na
Abatizwe ubatizo, akibatizwa ndo
Wapi ameandika
hauhusiki na ubatizo.
amezaliwa mara ya pili.
ubatizo?
Hauhusiki na ubatizo.
Wapi ameandika ubatizo?
Ubatizo
Wapi
Sasa hapo hapo ameandika
hujaandikwa.
ameandika ubatizo?
kwamba mimba tutapata kwa Roho.
Tafute
Wewe tulia hapo, kwa nini kwa Roho Mtakatifu? Mbona una imani ndogo? Eh? Kwa nini una imani ndogo ubatizo kwa Yesu?
Sio
Luka
Mtumishi, mtumishi, naomba,
kama nina imani ndogo mtumishi. Mimi ninachotaka
tunakusomea kaka dada.
umesikia?
Tunakusomea Luka, tunakusomea
Naomba siku wathibitishie, watafute vile vitabu vya zamani.
Luka 23. Namsomea Luka ili apate kujua kwamba sataka kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu.
Mstari
Mstari Luka, ngoja usomewe sasa.
wa 31. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo mama.
Tunasoma kwa pamoja.
Soma.
Soma malaika wa Nabii Tito.
Tunasoma Luka 23 mstari wa 27 hadi 31. Inatuambia kwamba mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua vya maombolezo.
Yesu akawageukia akasema, enyi binti wa Israeli, msinililie mimi, bali jililieni nyinyi, basi jililieni nafsi zenu na watoto wenu, kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuikimbia milima, kuiambia milima.
Kwa hiyo yani kwamba itakuwa heri wale wasiozaa katika siku hizo zito za kutisha. Kwa hiyo Mungu anasema
Hilo neno lina maana hii jamani, kwamba Hii itasema kwamba heri waliotasa, kwa sababu vijana watakuwa wameharibika, mashoga wamekuwa ni wengi, watu wameharibika, ndo wale waliozaa watasema heri ambao hawakuzaa, heri ambao hawakunyonyesha.
Maana gani? Wala haina maana hiyo, haina maana hiyo. Hajataja shoga, hajataja shoga. Kwa sababu heri kwamba wale watu hawataki hilo tendo. Wewe unaonekana unataka hilo tendo. Yaani heri watu wale ambao hawataki mapenzi. Wewe unaonekana unapenda mapenzi. Hebu acha mama, acha chukia.
Nayeongea hapa ni bikra, nayeongea hapa ni bikra. Sasa unavyosema napenda mapenzi, napenda vipi?
Basi usiliwe.
Mimi ninachotaka ni watu kuishi kwenye kweli. Kama huo ndio ukweli tuufuate, lakini kwa maandiko.
Asante.
Lakini hapo sasa alivyosema heri waliotasa, kwamba watu watalia kwamba heri ambao hawakuzaa kuliko sisi tumezaa mashoga, heri ambao hatukuzaa kuliko sisi ambao tumezaa watoto wadangaji. Hiyo ndo yenye maana hapo.
Maana yake sio hivyo, maana yake kwamba ndio hivyo, ndio maana mapenzi mabaya. Sasa watoto na kuingia. Kwa sasa ngoja
Halo.
Mapenzi mabaya sana nabii. Waelewe kwamba mapenzi mabaya.
Mimba.
Mwambie nabii mapenzi mabaya sana.
Halo.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Halo nabii.
Amina.
Mbona tunakaa kama tunagombana?
Amina mtumishi.
Mmoja mmoja.
Tusiwe kama tunagombana, tuwe tunasikilizana jamani.
Hata ujio wake ulikuwa ni wa kushangaza kwa sababu ni kitu ambacho hakikutokea na ilikuwa ni kwa Maria peke yake, sio kwa kila mtu.
Haya, katoto ka Yesu.
Ni bikira ana watoto watatu.
Bikira na watoto watatu. Wewe uliona wapi? Yaani Roho Mtakatifu.
Sasa huyu ana watoto watatu, mnaangaliana tu, mtoto anampatia wapi?
Kwa Roho Mtakatifu.
Kwa uwezo wa Mungu.
Niambia hapa bwana, nipatie na mimi naenda kununua.
Baba na Mwana na Roho
Kija nikisha kununua nitakuja kuchukua. Alafu mimi tangu hizo
NABII TITO.
tena.
NABII TITO.
NABII TITO, unajua Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yako.
NABII TITO.
Kama ukisema tutafsiri maandiko yalivyo, utapeperusha bendera ya Mungu kwa ukubwa sana.
Kweli. NABII TITO.
Ni tu namna ambavyo unatafsiri maandiko ni tofauti. Angalia watu wanavyo
Kama Biblia inasema muwe maanisi,
Yesu alisema kwamba wapo ambao wamependa kuwa hivyo, wapo ambao wamezaliwa toka tumboni mwa mamao.
Haijasema wamependa. Hebu lile andiko lisome lijue. Mama, unataka kugongwa?
Hamna andiko ambalo limesema kwamba ufanywe anisi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hapo ndo sijapaona kwamba lazima uwe anisi kwa ajili ya kazi ya Bwana peke yake.
Tunakusomea tena ili uelewe. Sikiliza kwa makini.
NABII TITO, kabla hujaendelea, samani kidogo.
Hovyo,
Taratibu, mpishane maswali
Nabii.
Jamani.
taratibu, maswali taratibu.
Jamani, tusipandiane sauti kwa sababu kila mmoja atataka kusikilizana, yaani tusikilizane.
Si tunataka kufahamu, wengine wanakaa kimya, mmoja anaongea, baada ya hapo zamu kwa zamu, ili tupate kufahamiana uzuri. Sawa?
Basi hivyo ndo vizuri zaidi.
Kabla sijakufahamu, ngoja nimfahamu kwanza katoto ni
Tuanze moja moja sasa kwa majina jamani.
Subiri sasa. Nataka nimjibu
Hatuna shida ya majina, tunataka hoja yenye maana na mmoja mmoja unaongea mmoja, tunakufahamu, anaongea mwingine.
Hiyo ndo inakuwa vizuri
Haya, katoto katoka sasa. Katoto kadondoka. Tumeshindwa kumpa neno. Kashindwa. Yaani watu wasifanye mapenzi nabii. Unajua mapenzi ni dhambi. Tupe neno nabii, tupe neno, tupe neno.
Sasa nabii, naomba uanze na mimi kwanza. Mimi maana nilikuwa na swali langu nabii. Swali langu ni kwamba umesikia nabii? Swali langu ni kwamba yani Mungu alisema anatushusha duniani tuje tujaze ulimwengu kwa kuzaliana. Sasa wewe unaposema kwamba tusifanye mapenzi tutazalianaje au tutaongezaje nanili ulimwengu? Tutajazaje ulimwengu?
Kama huyu sikaongeza ulimwengu
Watoto zako wote wapigie simu, kula tayari nishamaliza.
Eh? Sasa ana ndio watoto watatu, lakini mimi mke wangu sasa atapataje mimba kwa njia ya kumwangalia tu? Yaani nimwangalie tu tupate mtoto kweli?
Ukae naye miaka mingi mwangaliane, utaona
Sana.
Ah, Tito bwana, naona hapo kama hicho kipengele.
Nabii, ngoja nimjibu. Nabii, ngoja nimsaidie kumjibu ndugu yangu Nabii.
Hana shida.
Bwana Maila.
Umenunua?
Maila.
Oh.
Mbona anisikilizi nabii? Huyo kashindwa naye. Mbona hataki kutusikiliza?
Nabii hajashindwa, sikia.
Huyu Maila nitaka nimpe neno la Mungu afahamu kwamba
itakuwa inawasumbua, wanatumia wengine wanatumia bando, sisi tunatumia wifi. Alafu nabii, nataka nikuulize, mbona ulitoka online, ilikuwa vipi?
Ah, nilitoka kuna kazi fulani nilikuwa naifanya.
Nabii Tito.
Yeah.
Mimi tena nilikuwa nina swali. Kuna video yako ambayo niliiona YouTube. Hiyo video ulikuwa unaonyesha wanawake zako watatu, lakini kwa ile muonekano ni huyo huyo mwanamke wako mmoja. Kwanza hongera, mmedumu muda mrefu sana. Lakini alikuwa akibadilisha mavazi, anaenda anabadilisha, anasema huyu mke wa pili, huyu mke wa kwanza, mwanamke huyo huyo. Sasa mtumishi, tutaendelea kukuamini vipi wakati hata video zingine zinaonekana kabisa hii hapa unapiga, unatupiga?
Yaani kwamba nisingefanya vile usingejua. Lazima nitengeneze jinsi gani ya kujitambua ili upate. Hata nisingefanya vile usingepata ile neno. Kwa leo nakupa neno la uzima usifanye. Mimi na yeye, mimi ni Hamisi.
Kwa hiyo ulifanya vile ili watu tukutambue.
Amina. Ili kutengeneza.
Sasa umeona sasa hapo mtumishi wa Mungu ilivyo hiyo issue. Sasa hapa kama unafanya hivi ili tukutambue, kama kipindi kile ulivyotudanganya kwamba una wake watatu lakini kumbe ni mmoja.
Mimi si huyu hapa, yani huyu hapa ndo mwanamke, yani huyu hapa ndo kabeba wanawake 800. Yani huyu si ana mara, yani ana nguvu za wanawake wengi. Yani ukimwona yeye anaona wanawake wa kila aina. Yani wanawake wa kila aina anaona kupitia yeye. Yani
Alafu wewe unayemwitikia ni kweli baba, utakuja kuongezewa moto hukumuni.
Moto utoke wapi? Yaani mimi kama yani mimi ninamuelewa Nabii Tito kuliko hata wewe unavyomuelewa. Yaani ungejua ninamuelewa sana Nabii Tito. Acheni mapenzi.
Hata mimi mwenyewe pia namuelewa sana. Ndio maana nimekwambia nimeanza kumfuatia tangia kipindi hicho, tangia ni mdogo. Lakini sasa huku kwenye kuzaa
basi acha mapenzi.
Niache mapenzi.
Acha mapenzi.
Katoto.
Eh.
Jamani.
Katoto, wewe una mahusiano, unafanya mapenzi na mahusiano.
Bado sina mahusiano. Nimesema mimi ni bikira bado.
Basi baki na bikira yako itunze ili usipate stress za dunia. Baki nayo, kaa nao mwenyewe, usiwape hizi viumbe vingine vya duniani hivi.
Alafu wewe mbona ni Muislamu dadangu?
Ehe.
Wewe si ni Muislamu?
Kwa nini
Mungu ndo kasema ndo lazima utoe kwa sababu Muislamu?
Asante.
Da. Unaweza ukatoa ukapoteza ukajutia, bora ungebaki nayo.
Kwa hapo wewe una watoto wangapi ambao umewapata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Sina mtoto, sina mtoto mie. Mimi nilikuwa nafanya tu, sina mtoto, ndio maana leo nabii kaniambia nimemuelewa na sifanyi tena, nimeacha mwanzo na mwisho, na kuanzia leo hii mimi ni mpya wa NABII TITO.
Haleluya. Haleluya.
Acha kudanganya
mpya, wewe utakuwaje mpya wakati mimi nishagonga sana?
Mimi achana na hiyo. Mimi naomba mrudie lile fungu ili kusudi twende sawa. Naomba mrudie lile fungu linalosema kwamba wengine wakabatizwa, wengine wakazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Naombeni mlirudie lile fungu ili kusudi twende sawa. Msipende kupotosha watu. Tuingie katika maandiko. Maandiko yanamaanisha nini? Na neno linasema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa. Someni Biblia, msisome Biblia kwa juu juu alafu mkatafasiri vingine jinsi Biblia ilivyo. Turudie hilo andiko linalosema hivyo.
Tito,
Twende kwenye maandiko.
Tito, msikilize Msikiliza swali la msingi Jibu vizuri Lawrence.
Twende kwenye maandiko nabii. Twende kwenye maandiko.
Lawrence ameuliza kitu muhimu, sasa tupe faida kidogo.
Anasomewa.
Ngoja malaika wa Bwana atusomee hapo. Malaika tusomee mama.
Ngoja tusomee kwanza, ujitambue kwanza, utakiwa uwe halisi.
Mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi, mambo kama nabii, nabii hapo kwa hapo, sio subiri baadaye nisome mstari wa 10.
Naam, naam.
Nabii anafanya hapo kwa hapo.
Ndio tunasubiria.
Hapo si nabii wetu hataki sadaka kabisa. Nabii wetu mzuri sana.
Tasoma Mathayo 9 mstari wa 10 hadi 15. Mungu anatuambia kwamba wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa.
Amen.
Kuoa haifai.
Amen.
Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa.
Ndio maana huwezi kulipokea. Twende. Waliojaliwa wenye nguvu za Mungu.
Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka tumboni mwa mama zao.
Wako maanisi waliozaliwa hivyo.
Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi.
Wako maanisi waliofanywa hivyo na watu.
Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa hiyo ufalme wa Mungu.
Kuna wengine wana marijali lakini wanajifanya matowashi.
Awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Kwa hiyo wewe
Haya, Lawrence ndugu yangu, jibu la Tito umelielewa?
Twende sawa sasa. Sijaelewa. Naomba kitu kimoja. Naombeni mzime mic ili msikilize. Kuna huyu dada Ajila huyu azime mic yake asikilize.
Mimi nasikia.
Atafungua mic ili tuende tunasikilizana sawa.
Mimi nasikia.
Nataka usikilize ila zima mic maana kuna kuna vitu unavyofanya hapo unakuta vinaingiliana.
Sasa hilo andiko limesema kwamba Niongee mimi eti?
Andiko linasema jamani sikilizeni.
Hilo andiko limesema kwamba wapo ambao wamefanywa, niongee si ndio?
Ngoja
Wapo ambao wamezaliwa hivyo,
Ongea, ongea.
Endelea, endelea.
wapo ambao wametaka wao kuwa hivyo. Lakini Yesu anasisitiza kwamba sio kila mtu anayeweza kulipokea hili neno, mwenyewe anayeweza kulipokea na alipokee.
Yaani kama uliweza kama huwezi kulipokea ina maana wewe wa motoni.
Amesema ngoja, amesema anayeweza kulipokea hili neno na alipokee.
Pokea.
Na hapo alivyokuwa anaongea hivyo, jamani, ilikuwa hivi.
Ukiona ulipokea neno wewe ukiona huwezi kulipokea ina maana kuchomwa.
NABII TITO, nisikize kidogo, nipe hata dakika moja ni dadavue. Pale alikuwa anaongea kwamba wameruhusiwa kuoa mwanamke mmoja na uruhusiwi kumwacha. Anzie mbele, anzie juu.
Hiyo ya kuacha kule alikuwa anajaribiwa. Kasome wewe. Kwa tunaongea bwana Yesu, sikiliza kitu cha siri.
Huyo anzie juu. Huyo ndo
Ukiona Yesu anazungumza na wanafunzi wake ndio fundisho la uzima. Ukiona Yesu anajaribiwa na Mafarisayo atoe fundisho la uzima. Bali aliulizwa na wanafunzi wake akawajibu. Wanafunzi ndio wewe, ndio mimi, ndio yule, ndio yule. Kwa hiyo pale Mafarisayo walimuenjoy akawaenjoy, lakini hapa aliulizwa na wanafunzi wake akatoa neno la uzima. Kwanza muwe maanisi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu kama una mume wako usifanye mapenzi.
Iko hivi. NABII TITO, nipe hata dakika moja nielezee. Nipe hata
Ngoja tufungue ile ya
Jamani,
dakika moja afu na utaongea.
mwisho.
tusigongane, tusipasuane, tusitobane jamani.
Dakika moja nimepata. Nimeongea hivyo kulikuwa na nini hapo?
Walikuwa wanamziaki, wale kumziaki kule hatupo sisi, tunasoma neno la uzima tu, neno la uzima. Yesu Kristo hataki watu wafanye mapenzi hilo.
Tayari.
Hayo mambo yenu mwambie, sisi tunasoma neno la uzima.
Alafu
Muda chuo huo.
Aliulizwa na wanafunzi wake ndio tuwajibu.
alafu
Mkuda
wewe nabii, nabii mbona umevaa heleni? Kwa nini umevaa heleni?
Unaona? Yaani ukiona mimi nimevaa ile nini ili kwamba wewe ushindwe kuuliza swali la msingi, uulize hili.
Maandiko yanasema kwamba mwanamke
Kuna maswali ya msingi ya kuuliza, wewe unaangalia hiki. Acha kufanya mapenzi bwana.
Tusigongane,
Amen.
Nabii, umejibu kama
Jamani.
tusipasuane,
profesa.
Acha kugonga.
I like that. I like that nabii.
kugongana zambi, kugongana zambi,
Umejibu kama profesa.
Amina, amina.
Katoto.
Yaani sikilizeni niwaambie kitu kimoja kwamba maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema nisikilize katoto.
Mimi nimeomba kwa sababu lengo ni kujifunza jamani. Kama huo ndo ukweli tuuishi.
Katoto na mimi nisikilize kidogo.
Katoto ukitoka hapo ni DM.
Haya.
Nisikilize katoto. Maandiko yanasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Umeona eh? Vile vitu vilikuwa vimetengwa na hii imetokea tena kwenye agano la Kale. Ukisoma Kumbukumbu la Torati hivyo vitu vyote vimedadavuliwa.
Sasa la kale Yesu hajasema, tunaishi na Yesu, si
Nisikilize basi, nisikilize basi.
Unanipa agano la kale, unanipa mambo ya
Ukisema hivyo ukisema hivyo neno linasema hivi,
Kugongana zambi.
Jamani.
Yesu hakuja kuitangua Torati, bali alikuja kufanyeje? Kuitimiliza. Kwani yeye alikuja kuitangua Torati?
Ndio kutimiliza. Ndio kutimiliza kusema, ndio kutimiliza
Sheria hajaja kuzitangua.
Mada zote ziendelee, lakini kugongana
kusema
Acha
zambi.
ndio nakwambia uwe halisi.
kudanganya watu nabii, acha watu wale neno la Mungu lililo. Yaani binadamu tunaangamia kukosa maarifa.
Wewe unataka
Ngoja nini niwaambie.
maarifa ndio hayo kwamba usifanye
Usipasuane,
Umesikia?
Maarifa gani ya hivyo?
Iko hivi Tito anatumia
Maarifa gani kwa
Jamani, kudinyana haifai
Biblia. NABII TITO anatumia Biblia.
Biblia ipi?
Hata shetani alivyokuwa anamjaribu Yesu kule nini, alikuwa anatumia maandiko. Sio kwa kutumia maneno makali wala nini, tunatakiwa tumpinge kwa neno.
Ni kweli kabisa.
Yeye anatumia maandiko na sisi tutampinga kwa neno ninavyosema.
Aya,
Uko juu soma
Bikra
NABII TITO samani.
Yesu.
tuzitunze. Jamani, tutunze bikra ili tupate watoto mapacha na bikra zetu.
NABII TITO baba, samani NABII TITO. NABII TITO. Mimi nilikuwa nina swali dogo sana kwa ndugu zangu hapa ambao tunasikilizana, au sio? Katoto ka Yesu.
Ndio.
Wewe unasoma sana Biblia, si ndio?
Ndio.
Hebu naomba nipe sababu maalum ambayo kwa nini Yesu hakuoa au Yesu hakuwa na mwanamke. Naomba nipe sababu maalum.
Asante.
Kwa nini? Sababu na jibu langu, jibu ni lile lile kwamba wapo ambao wamependa kuwa hivyo, wapo ambao wamependa kuwa hivyo
Mwanamke
Jamani, mimi
na
kwa nini?
lijali lakini sina mtoto.
hatuwakatazi kuwa hivyo. Mi mwenyewe pia kama
NABII
Tulia wewe, acha zogo.
napenda kuwa,
Tulia wewe mwanamume, tulia kwanza, mwenzako aongee vitu vyenye maana, aulize maswali apate kujua.
penye maana mimi lijali lakini mtoto sina. NABII TITO anisi ana watoto watatu. Jamani, tusigongane.
Mwite Richi huyo amshushe.
Adam, Adam, Adam
lakini sasa ndo
Mwite Richi amshushe.
tulia. Adam tulia.
Oya, huyo mshushe.
Haja muhimu kwanza, huyo shetani atulie kwanza, subiri muda wako utaongea.
Sasa
Mwache kwanza sasa hivi watu waulize maswali, tulia, utaongea.
huyu alioniuliza swali na mjibu kwamba
haya basi, ndio
Ehe.
Yesu alisema wapo ambao wamejaliwa kuwa kama hivyo.
mimi hapa sio.
Hiyo neema sio kwa kila mtu.
Hujajibu swali lile, jibu swali kwamba Yesu, jibu swali lile kwamba jibu swali uliulizwa kwamba kwa
Sasa Tito, swali lipi?
Yaani swali kwa nini Yesu hakuoa?
nini Yesu hajafanya mapenzi hakuoa.
Hakufanya mapenzi kwa nini?
Yesu, haya basi, Yesu alikuja kwa ajili ya kazi yake maalum. Ilikuwa lengo lake ilikuwa sio kuja kutengeneza familia. Na so
Amina. Amina. Barikiwa sana katoto. Sikiliza. Ukianza kusoma
ako ulimuona wapi Yesu ana mtoto?
Sasa ngoja.
ukirudi nyuma kabisa, sawa?
Unasikia?
Kwamba kabineti ilikaa, ni nani tunaweza kumtuma duniani? Wengine wote walijiengua. Baada ya kujiengua, Yesu akasema nitume mimi Baba. Kwa hiyo ina maana hiyo kwamba yeye
Kwanza mstari wa hivyo hakuna kwenye maandiko, huo wa kwako baba. Hapo anaposema Yesu nitume mimi Baba hamna. Ila Biblia imesema tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini
Mbona unamkataa tena?
katoto
Mbona unamkataa nao
asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mbona umwamini? Wewe
kutetea wewe?
usome, kasome Ufunuo, kasome Ufunuo wote, kasome Ufunuo yote.
mbona umwamini Yesu?
Utapata hayo majibu nayokuambia.
Wewe unamkataa leo kudadisi.
Wewe mbona umwamini Yesu?
Kasome Ufunuo na Isaya. Ndio maana nawaambia nyinyi mnasoma Biblia juu juu.
Sasa umesikia
Kasomeni, kasome Isaya, kasome na Ufunuo katoto. Hayo ninayoongea hapa. Ninayoongea hapa yani yote utakuja kuyakuta.
Asante.
Lakini sasa usiseme kwa nini Yesu hakuja kuoa. Yesu lengo lake ilikuwa ni kuja kukomboa wanadamu.
sasa umesikia?
Kwa kuoa, kwa sababu kuoa ni dhambi.
Mimi sijamaanisha hivyo. Mimi nisikilize. Mimi ndio maana nimesema kwamba hamina.
Ni dhambi kubwa sana.
Umeona eh? Kwamba yeye alikuja kwa zumuni na lengo maalum kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu kutoka kwa nini? Kutoka kwenye dhambi. Sawa? Ndio maana alifanyeje?
Yenyewe ndio
Ndio maana hivyo vingine vyote tunavyoviongea, mbona Yesu hakuoa? Maswali hayo tunaulizwaga, watu wanaulizwa wengi. Hata nafikiri mtumishi wewe unasema nabii wewe ulishakutana na hayo maswali. Kwa nini Yesu hakuoa? Unajua wewe unavyojibu wewe mwenyewe, lakini lengo na madhubuti ni kwamba hakuoa kwa sababu alikuja kwa lengo maalum kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Ndio maana kufanyeje? Ndio maana kufanya hivyo, na alikuwa katika sehemu mbili, alikuwa Mungu na pia alikuwa ni nani? Alikuwa mwanadamu. Ilitokea hivyo ili kusudi kwamba sisi ambao tuna roho ngumu, ambao tuna akili ngumu, tumwamini kwamba ni mtu ambaye ametoka kwa mwanadamu, lakini ni pia ni nani? Ni Mungu. Sina eleweka vizuri.
Sasa mbona unafanya mapenzi? Mbona unafanya mapenzi?
Na ndio maana Tito agonganie.
Sio kwamba sikiliza. Kuna uasherati, kuna kuzini, kuna uasherati na hivyo vingine.
Adamu anazogo.
Hakuna.
Swala la mapenzi.
Yesu kasema uwe Yesu kuna mtu na
Kwa hiyo wewe unashauri kwamba watu wasioe
amina. Yaani kama ukiona unakuwa kama mimi.
kwa sababu zipi? Toa sababu za msingi ambazo unasema kwamba watu wasioe.
Kama mimi
Toa sababu za msingi kwa sababu zipi?
Aseme ametumia mstari gani ambao unafanya aende kuhamasisha watu wasioane.
Uone ufalme wa mbinguni.
Wasioe?
Ni mstari upi?
maandiko
Maana hilo neno ambalo umelitoa ni la neema, sio la kila mtu. Yesu mwenyewe amesema wapo ambao wamejaliwa kulipokea.
ndio neema hiyo na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni neema.
Kwa nini wewe ulazimishe watu wote?
Kama huna neema huwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni neema.
Wapi pameandikwa?
Kama huna neema huwezi kuurithi ufalme wa Mungu.
Pameandikwa wapi? Pameandikwa wapi?
Kwenda utakutoa. Naona wewe unataka mapenzi tu wewe.
Mtumishi sio.
Ni bora ukamtoa. Ni bora ukamtoa, lakini si anaongea ukweli.
Sio ni bora ukanitoa jamani. Lengo ni kuishi kwenye kweli. Kama huo ndo ukweli tuuishi, lakini kwa maandiko.
Sasa kweli. Sasa mbona unauleta upinzani na ukweli ndio huo?
Yaani anabisha bisha.
Tito, hebu nipe ufafanuzi nini maana ya anisi?
Huwa anataka kugongana tu.
Yaani anisi ni mtu gani?
Anataka kugongana.
Anayegonga, asiyegonga, anayegongwa. Yaani vipi yani?
Mimi
Hanisi ni mtu ambaye hafanyi chochote.
Hanisi mtu ana hisia yoyote, ana hisia yoyote. Yaani asikii hisia ya kugongwa wala kugonga.
Ana hisia.
Yaani hanisi ana hisia yoyote.
Na samani, naomba niongee, na kutokuwa na hisia inaruhusiwa mtu kutokuwa na matamanio.
Ndio, ndio kabisa.
Inaruhusiwa ndio, lakini ni kwa neema, sio kwa kila mtu. Mimi ninachokataa hapa kwamba usipokuwa hivyo.
Nisikilize, ukisema unaweza unaweza.
Mimi nikishakula ugali wangu wa mama ntilie dakika 2 tu zinashuka chini, napeleka wapi?
Sasa umesikia, mimi nabii nimsaidie katoto kwa Yesu. Ndio maana unakuta hata kuna hawa manini wanaita ambao wao ya mnahitaji wa Romans
Mapadri.
Mapadri na wale wanatumia roho gani? Wanatumia sheria ipi kutokuoa? Kwa hiyo msimpinge NABII TITO. Mbona muwapinge wale mapadri?
We nani? Kwanza hata nyinyi wote mnaomtetea NABII TITO ni Waislamu.
Mimi sio Muislamu, hili jina. Mimi sio Muislamu madam. Mimi ni Mkristo.
Ungekuwa wewe Mkristo ungekuwa unaelewa kwa nini mapadri wapo pale.
Niambie wewe kwa nini wako pale? Na kama hiyo sheria ya Mungu unaing'ang'ania kusema mwendeni mkazae, kwa nini mapadri hawaoi?
Hilo neno.
Kwa nini?
Hilo neno alilosema NABII TITO kasaliwa wapo ambao wamejifanya ili watumikie kazi ya Mungu. Lakini sio neema ya kila mtu.
Padri ni hanisi au ni gani yule? Ni hanisi pale au ni gani?
Sasa hiyo ni siri yake mwenyewe. Wapo ambao wamejaliwa kuwa hivyo.
Ndio maana pia tusema tu the way Tito anavyowasilisha ujumbe kwenu
Shida hapo, NABII TITO wala sio kama anapindi yuko tofauti. Ila yeye anapokosea ni kusema kwamba usipokuwa hivyo uendi mbinguni.
Ngoja nikujibu kitu kimoja wewe nani katoto ka Yesu. Unajua NABII TITO anafikisha ujumbe, lakini the way anavyofikisha mnahisi kama anakosea, lakini yupo sahihi. Mnaambiwa kwamba tusioe au siwe. Mbona mapadri hawaoi na mdauti? Kwa nini yeye akiwaambieni mnashindwa? Kwani huyo padri si anakuwa na masista katika ile sijui nini nini? Si anaishi nao?
Unauliza swali, Biblia yenyewe usomi, unaonekana wewe mwenyewe usomi Biblia. Unauliza swali ambalo jibu lake lipo wazi.
Na maziwa ya
Swali linasemaje? Nipeni swali. Anauliza swali apande juu. Mimi nchini siwezi kusoma comment nyingi sana kwa kuwa nabii wako wengi. Anataka aulize swali apande juu tuongee. Au nabii unasemaje?
Sawa sawa.
Sawa sawa. Anataka apande juu hapa tuzungumze.
Taratibu kamati na hasira.
Nabii, mbona watu wazungumzi? Jamani, mbona hamzungumzi watu?
Watu maswali hawana.
Sio kwamba hatuna maswali, mimi na maswali mengine, ila sasa sitaki kuonekana kama ni mchokozi.
Hamna, weka tutaongea unavyojisikia.
Tatizo kila mtu anaongea, yani kila mtu anaongea, hamna mtu
kuuliza ili mradi upate kuelewa. Ukitoka hapa ushajua kila kitu. Wewe uliza unaouliza.
Amina, NABII TITO. Kama ukinijibu hili swali langu mimi naanza kuja. Kama una kanisa naanza kuja kanisani.
NABII TITO anapokea maswali na majibu yake.
Amina. Na kama nikijibiwa hili swali kama ana kanisa NABII TITO mimi nahamia.
Hata karibu.
Swali langu ni hili, anionyeshe mstari ambao Mungu amesema kwamba usipokuwa hanisi hauendi mbinguni. Basi akinionyesha hivyo mimi na kanisani kwake naanza kwenda.
Hawafanyi ngono. Yaani dhambi kubwa ni ngono tu.
Mtoto mdogo NABII TITO ulimuona wapi anafanya ngono mtoto mdogo?
Hafanyi, ndio maana nakwambia hivi. Kwa hiyo kwa sababu unatakiwa uishi kama mtoto mdogo. Ndio unatakiwa uishi kama mtoto mdogo, ndio ufalme wa Mungu wako. Lakini kama unafanya jambo ina maana kwamba wewe ni wa motoni.
Mbona sasa tumeambiwa tupeane? Neno limesema peaneni, msinyimane.
Wapi?
Wapi Yesu amesema?
Wapi wapi?
Kwa wewe unataka sehemu ambapo Yesu alisema?
Peaneni chungwa, peaneni embe, peaneni
Alisema, neno linasema kila mmoja asiwe ridhaa na mwili wake.
Wapi imesema hivyo?
Kuingiliana basi wao wangefika hapo.
Soma kitabu cha nani? Cha Timotheo.
Sasa Timotheo, maandiko la Yesu hayo.
Timotheo Malaika wa Bwana tusomee.
Si umeona sasa?
Timotheo ngapi? Nabii kama anasema mstari tusomee, si malaika na Timotheo ngapi tusome? Timotheo ngapi?
Nauliza nikilileta hilo andiko mtaelewa, maana sitaki kujisumbua tu.
Timotheo.
Haya, soma hiyo Wakolosai 7:7. Wakorintho 7:7.
Timotheo sio Yesu. Fata maandiko anasema Yesu, tuambie.
Haya, Wakorintho 7:7 tusome.
Wakorintho nayo yote ni vitabu vya Paulo, huyo sio Yesu. Paulo.
Kwa hiyo kumbe nabii tunadili na Agano Jipya au sio?
Kwani Wakorintho agano gani? Ndio maana nimekwambia wewe ni Muislamu.
Umepewa hela.
Yaani kwamba mimi soma
Nani?
Hiyo Wakorintho ni agano lipi?
Mathayo. Soma Mathayo.
Nani katoto, usiseme hivyo, nakosea. Ukisema Waislamu unakosea. Hapa sijaenda hadi madhehebu ya watu. Hapo ninapouliza NABII TITO na sie.
Tutakutandika katoto.
Neno limesema
Tutakutandika.
Usiseme kwenye Uislamu.
Tutakutandika. We katoto, tutakutandika.
We dada wewe apia kwa Mwenyezi Mungu, sio Muislamu wewe Hajiri.
Sasa NABII TITO ndo mie, mimi Muislamu, NABII TITO Muislamu. Au hapa kuna mtu Muislamu aliandika?
Hapana, hapana. Hapana Muislamu.
Kwa hiyo tuongee maswali lakini usitaje manini ya watu, si vizuri.
Na kweli kabisa, sio vizuri. Maswali katoto, nenda maswali. Maswali
Wewe weka maswali tu lakini usiseme we Muislamu, we Mkristo. No, usiseme hivyo.
Kwa sababu hata hoja zenu zenyewe hazijakaa Kikristo.
Basi na ndio maana wewe hapo zimekaa Kiislamu unavyoona.
Ngoja mimi namtoa, huyu namtoa, huyu aeleweke.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Mshushe huyo, mshushe huyo.
Haeleweki.
Nishusheni.
Bwana. Huyo
Mungu awabariki sana.
Nabii. Anapenda
Bwana wewe. Huyo anataka ngono.
NABII TITO ubarikiwe.
Shusha.
Anataka ngono tu.
Wenye hoja wapande.
Eti maana Muislamu wala nini anataka tuletea tsunami. Haya, hoja nyingine ile, lakini zisitaje madhehebu ya watu. Wewe umeshindwa kusoma kwa wazee wako, uje kusoma TikTok kweli? Wazee wenu wanaambia mkasome, hamsomi, mnataka kuja kusoma TikTok, basi mtasoma TikTok.
Kapanda Dennis Maki. Dennis Maki.
Nabii, tupe neno.
Neno kubwa ndio hilo, watu tupambane.
Pole malaika wangu.
Tuchukie kufanya mapenzi, tuishi milele. Hatutakufa
kabisa.
Amina, amina baba.
Wanaokufa wote ni mapenzi. Mapenzi ndio kitu kilichobeba matatizo.
Unajua
na shida.
NABII TITO. Mimi nilitaka
Hivi Yesu alikufa au hajafa?
Kidogo NABII TITO. Sawa. Ngoja kwanza kabla ya kujibu kwa Yesu nitoe ushuhuda kidogo. Unajua watu hatujui kuna siri kubwa sana katika kitu mapenzi, au sio? Hayo mapenzi ukienda nayo ovyo ovyo unaweza ukaanguka. Kuna watu wana laana, kuna watu wana manuksi, au sio? Kwa mapenzi hayaruhusiwi. Ndio maana hata Yesu hakuoa. Yesu anaishi milele kwa sababu ya kufanya mapenzi. Watu hawaelewi nabii hivi.
Naomba niulize.
Kwenye vichwa vyao ili watu waelewe.
Naomba niulize. Naomba niulize. Naomba niulize.
Habari zenu kwanza ndani.
Naomba niulize. Naomba niulize.
Ngoja Adam.
Naomba niulize.
Adam. Mimi nilikuwa Kuna yule katoto ka Yesu ulikuwa nakataka na shangaa mmekashusha ghafla.
Naomba niulize.
Kwa nini mmekosea? Mngekaacha.
Yule kashushwa kwa sababu
Yule hajashushwa kwa sababu ya maswali. Samahani, subiri, naomba kwanza niongee kidogo.
Anasema huyu katumwa na Waislamu. Hiyo sasa sio tabia nzuri. Huyo anasema katumwa na Waislamu.
Haji Las.
Hajatumia lugha nzuri.
Mimi nimemsikia. Unajua kaniuzi kishenzi sema alikuwa hajui tu. Kusema mtu katumwa, unajua mtu kila anapoamua kufanya lake kaamua yeye mwenyewe na akili yake mwenyewe.
Na imani yake yeye mwenyewe.
Mimi hata siku moja sijai kwenda kwa NABII TITO kwenda kwenye akaunti yake kumtukana hata siku moja. Si unanielewa? Sababu huwezi kumtukana mtu ambaye hujui yeye kaja kwa ajili gani. Yeye hiyo ni vitu kama yeye. Kila mwanadamu anaongozwa na Mungu. Yaani unalala asubuhi unaamka Mungu anakuambia nenda sehemu fulani katafute riziki hivi na hivi na hivi. Na yeye pia ameamrishwa hivyo. Kwa huwezi kuja kumpangia NABII TITO, sio kafanya nini? Kafanya nini? Hiyo haipo. Hayo ni mambo yake kaamua kufanya. Lazima umwache usimdiscuss. Si unanielewa? Sababu binadamu sisi hakuna anayemjua Mungu.
Usisikilize.
Hakuna anayemjua Mungu, hakuna anayefanya nini. Kila mtu anaamrishwa na Mungu kwenye nyoyo yake, kwenye nafsi yake mwenyewe. Kwa msije mkafikia stage yetu ukafika kumkuta mtu tunamtukana tu, hujui sababu yoyote kafuata nini. Sio vitu sahihi. Na hakuna sio dini, sio Uislamu, Ukristo ndio unaamrisha, hapana. Mimi yote nimemkuta kaamua lake, siwezi kumtukana. Kama naweza kumsupport nitamsupport, siwezi na nyamaza basi. Kwa tujifunzeni kwanza kumheshimu mtu yoyote ambaye kaamua kufanya lake.
Kifupi kuheshimu imani ya mtu. Kifupi kuheshimu imani ya mtu.
Tunapambana kwamba madhara makubwa ya binadamu chini ya jua ni mapenzi. Mapenzi ndio mauti, mapenzi ndio mateso. Ukiacha kufanya mapenzi upate mateso, ndio hilo.
Watu wanakufa ni mapenzi, watu wanauana ni mapenzi, watu mambo mengi mazito yanafanyika ni mapenzi, ni kitu kibaya.
Kweli kabisa. Yaani kuna
Ndio maana Yesu alikuja akaonya hili jambo na anasema hivi wanaume
Sasa mimi nilikuwa na swali.
kweli kabisa.
Mimi nilikuwa na swali.
Ndio mwanadamu.
Hivi Yesu hakuwahi kufa ama vipi?
Karibu.
Yesu simuongelee hivyo. Yesu ni kitu kingine bwana. Hawezi kufa yule.
Yesu aliwahi kufa au hajawahi? Aliwahi kufa au
Hawezi kufa yule. Yule anaishi milele. Aliwaigizia tu, hajawahi kufa.
hajawahi kufa? Hajawahi kufa.
Ni wa milele.
Ndo hilo tu swala langu nilikuwa nataka nijue. Kumbe hajawahi kufa,
Yesu hakufa. Hajawahi.
hajawahi kufa.
Ndio maana aliwajibu kwamba
Na maswala ya kutundikwa msalabani sio kweli, si ndio?
ndio maana kwamba aliwaambia kwamba mnamtafuta mtu aliyo hai kwa wafu. Yaani watu wanaenda makaburini, aliwaambia mnamtafuta aliyo hai.
Mnamtafuta aliye hai kwa wafu, wenye dhambi.
Kwa hiyo wanaokufa wenye dhambi Yesu hawezi.
Hapo nimekuelewa mjomba. Oh.
Kwa hiyo cha msingi Adamu, mimi hujanielewa.
Nimekuelewa mjomba.
Mimi kunielewa naomba uache kufanya mapenzi. Kama una mke wako Adamu,
Kweli kabisa.
usimle mkeo, mwe mnaangaliana.
Kweli.
Hilo ndo la msingi.
Kweli.
Mi nilishalifanya toka huko kitambo huko.
Hata mambo yote.
Mi sasa hivi nimewaachia nyinyi tu. Mi nishasamewa na Mungu.
Yaani kweli kabisa, mimi kuanzia leo huyu mtu wangu hapa simlali tena, ni pepo, sitaki tena ujinga, majini, mashetani. Niishi milele. Si ndio nabii?
Amina, amina. Hongera sana.
Niishi milele.
Yaani siri kubwa ambayo imefichwa, ndio maana mateso yanatokea makubwa. Karibu dada.